Bwana vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Yanga kubwa sana, timu ya wananchi, rais wetu RC, viongozi wetu wote, wale waliosema kama mutaweza ni uongo. Daima mbele nyuma mwiko, Yanga ni namba 1 kote. Yanga ni dude kubwa tena kiboko yao.
Au sio? Ah?
Kushoto kulia Yanga, kulia kushoto.
Bwana Jimmy, umeamua uje leo kwenye mechi kubwa baada ya kukosekana kwenye mechi nyingine, ukijua kabisa mnashinda ama?
Yeah. No, mechi nyingi inaenda, lakini unajua kuna mechi fulani hii, kwa sababu hii mechi unaona hii mechi ilikuwa mechi, hii mechi ni final hii. Hii mechi mnachukulia kama mechi kawaida, lakini hii mechi ni final. Hii mechi ni final, na ukiona unampiga mtani wako kwenye final hivi, kwa sababu ukiangalia hata hii mechi ni ya kihistoria, marefari wenyewe wazungu, Waarabu wale. Sio utamwona Kayoko, utamwona Risasi, utamwona nani?
Kwani nani alitaka waje hao?
Oh, hiyo inaonyesha sasa kama kuna ujinga hapa kwenye bodi ya ligi. Kuna ujinga fulani kwenye kuleta marefari nje.
Kivipi yani?
Na unaona marefari wa leo? Unaona marefari wa leo? Oh, sijui mchezaji wa Simba utaanguka nini? Pendela. Twende huko huko. Umeona hiyo? Yaani Mwarabu hana utani. Pa pa.
Cheki na mtu.
Ah, cheki na hiyo yote. Na kombe ile limekuja.
Mmewazidi wapi Simba kwenye mchezo wa leo?
Tunawazidia chochote kile. Yaani sio leo ndio tumewazidi. Sio leo ndio tumewazidi kwa sababu wao walikuwa na kauli yao, wanasema kama wanaunda timu. Sisi kama Yanga tulikuwa tunaunda timu. Sisi kama Yanga tulikuwa tunapambania timu, yani tunapambania matawi yetu, tunapambania tufikie sehemu fulani hivi, tuwe kama tishio ndani ya Afrika. Ila wao sasa hivi wanapambania wajijenge timu na waendelee na kujenga timu. Sio naelewa, waendelee na kujenga timu. Hapo kitu kingine, wewe mama, kila siku hapa walikuwa wanacheza mampira yao hapo. Wakifunga magoli wanawapatia hela, sijui unanielewa. Wakitafuta enda kwenye mambo yao wanawapatia mpaka ndege wanaondoka. Mama Samia yule rais wetu. Lakini nafikia baadaye unaambia kweli, oh, hautafika uwanjani wewe nani? Subutu uone. Si umefika? Na unakula kwanza zile za wamekula leo ni doze ndogo. Wakikula hata saba, saba.
Ah bwana Jimmy.
Wewe angalia Yanga inakosa magoli ngapi hapo? Yanga tumekosa magoli ngapi hapo?
Kuna wenyewe wamekosa pia magoli.
Wanakosa nini? Hivi wewe, sisi tulikuwa tunajua tunakuja ndani ya uwanja hapa. Simba wangekuja, wasingekuja, sisi Yanga tulikuwa tunajua kama sisi ni mabingwa tayari tu. Na sisi tulikuwa tunapambania ni ubingwa tu. Wasingekuja, wangekuja. Na kwanza kwa kuja kwako imeridhisha kitu fulani, kwa sababu tungikata zile 15 zile. 15 na wanashuka daraja huko. Alafu tunapandisha Ken Gold sasa nafasi yao.
Ah bwana.
Unajua hivyo sasa.
Sawa, lakini tuambie kwa namna ambavyo msimu kwenu ulivyokuwa wananchi Yanga, na licha ya kwamba mlikuwa mna pressure kidogo kwa sababu pointi moja kila mmoja alikuwa anaweza kufanya chochote.
Ila kiukweli unaona kama ligi hii ya msimu ilikuwa vigumu sana. Haijakuwa vigumu kwa vile kwa kusema kama kwa timu. Ilikuwa vigumu kwa kubeba timu fulani fulani. Kwa kubeba, sijui unajua kwa kubeba. Yaani wanakubeba.
Baba vipi?
Wewe unajua wewe Simba asingemaliza hata wa pili. Simba kwa msimu huu asingemaliza wa pili. Yaani Simba msimu huu alipasha maliza hata wa sita. Ila kutokana na marefari wamembeba mbeba. Ukiweka Arajiga mbele ya Simba hatoboi. Ukimweka Mwarabu mbele ya Simba refari hatoboi. Ila weka wale marefari wadogo wadogo, weka wale malazimeni wa kike kike kwa wale wa kike kike wale. Utaona Simba anatoboa. Yeah. Kuna nini?